Ilikuwa ni siku ya choo duniani pamoja na siku ya wanaume. Afu wanaume wenyewe sasa. Kuna mtu akaniambia eti mbona wewe usherekei siku yenu? Mimi nimpa sababu moja tu. Nikamwambia wa kwanza. Alafu tena unataka kutengeneza, yani wewe usherekei kwa ajili ya nini? Yaani unatafuta nini yani? Au kulikuwa na sababu? Wewe mzee mwenzangu ulisherehekea.
Kwanza ndo unaniambia
Haya, unaona sasa.
kwamba kulikuwa kuna siku ya wanaume duniani.
Mimi niwaambia sisi ni Adamu.
Unajua by nature mwanaume ameumbwa kiongozi.
Ndio.
Iko hivyo na huwezi kutafsiri vinginevyo. Ukija hata kwenye miongozo yetu, kwenye imani huko inazungumza, iko wazi kabisa.
Ndio.
Mitazamo ya kidunia ndio inatufanya sasa tuanze kutafuta usawa, na hatukatai kuwapo na usawa, lakini ukienda kwa uumbaji, kwenye ule uhalisia, unamkuta pale juu kiongozi ni mwanaume.
Mwanaume
Yaani iko hivyo. Na ndio maana hata inapotokea kuna siku yake duniani, kwa sababu ndio majukumu yake, na hakuna siku ambayo pengine labda anatamani kuambiwa sasa bwana, unajua na wewe tukubebe tukusogeze sehemu fulani. Ndio maana huwezi kuiona kirahisi.
kabisa.
Huwezi kuona kirahisi.
Kwa hiyo kuna messages nyingi sana. Jana nilikuwa napita baadhi ya rafiki zangu pia kwa mitandao ya kijamii, waandishi wa habari wa kike wameandika sana kuhusiana na sisi wanaume na siku yetu hii, kwamba ni kama vile sisi hatuipi kipaumbele sana hii siku ya wanaume. Lakini ni kwa nini?
Sio watu ipi kipaumbele wananchi.
Hoja maana hata jambo lao sisi, maana aliandika Mariam Kitosi akasema hata jambo la siku ya wanawake wanaotubeba ni wanaume. Yaani kwa hiyo nature ya uongozi inaonekana pale.
Tunafanya hivyo kwa sababu kabisa. Yaani tunafanya hivyo kwa sababu.
Shughuli yoyote iwe ya wanawake, 100% ya wanawake haiwezi kuwa 100% kweli kweli kwamba wamefanikisha wanawake.
Ya ndio maana kuna wakati hapa yalikuja matamasha sijui mengi huwa yanashindikana.
Lazima kuna asilimia za mwanaume pale.
Yale ya kina baba tukutane sijui wapi tuzungumze pamoja. Yaani mengi huwa yanashindikana kwa sababu tunazungumza kitu gani?
Tunazungumza nini?
Kwa sababu tayari by nature tu iko hivyo.
Ndiyo, tutakabiliana na kila namna.
Kwa hiyo tukikutana kule tunazungumza nini? Labda pengine ukisema tukutane tujadiliane habari ya masuala ya uchumi, namna gani pengine tunapambana kuhakikisha kwamba tunainuka zaidi, yawezekano hao watu kawapata.
Ndiyo.
Lakini tukasema tukutane tukajadili matatizo, changamoto zetu, kuwapata watu ni ngumu sana.
Changamoto zetu. Aha. Changamoto wewe ndio umeumbiwa.
Kwa sababu mtu akiamka anawaza namna gani anakwenda kupambania familia, kulipambania taifa, lakini pia kuhakikisha anasogea kutoka sehemu moja kuelekea nyingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukimwambia tukazungumza habari ya changamoto, labda pengine ukimwambia habari za changamoto ya uchumi, hapo unaweza ukampata.
Ndiyo.
Namna gani tunaweza tukapeana fursa za kupata fedha zaidi kuliko kile ambacho uko nacho, hapo unaweza ukampata. Tena ufanye kazi, hapo unaweza ukampata.
Sasa mimi pamoja na hayo, unajua nikasema kwamba ni kweli siku ya wanaume ipo, lakini wameitaja taja tu. Ukiangalia kalenda ya Umoja wa Mataifa hii hapa, International Days and Weeks, unaona hapa tarehe 19 inakwambia ni World Toilet Day. Kwa wanaume hawapo.
Wameisahau.
Sio wameisahau.
Labda shuka chini kidogo, inawezekana ipo hapo.
Yaani hakuna cha kushuka. Hii leo tarehe 20 Africa Industrialization Day na World Children's Day. Mbona hapa wameweka World Toilet Day, hawajaweka Men's Day? Yaani kwamba siku fulani hivi ambayo ilikuja kuja tu, yani sio kwamba eti rasmi mtu ina maana hata Umoja wa Mataifa ametukataa kwamba wewe ni mwanaume unataka kulialia nini?
Pambana.
Pambana. Wewe ndio unasimamisha dunia hii. Nguzo ya dunia kusimama, nguzo ya familia, nguzo ya jamii, nguzo ya taifa ni mwanaume. Sasa unataka tena tukuweke wapi?
Ufanye nini?
Ndio maana kuna mtu akasema hivi kweli siku yetu si ndio mnaweka na siku ya choo? Kwa hiyo ndio maana Toilet Day imepewa umuhimu mkubwa, na ndio maana kwenye kalenda International Days and Weeks imewekwa. Japo kwenye maneno na matamshi tunasema kwamba tuna siku ya wanaume duniani. Tuna sababu ya kuisherehekea na kuiadhimisha. Maadhimio yake yanasema ni kuweza kujadili changamoto wanazokutana nazo wanaume, namna gani ya kuweza kujikwamua kwenye masuala yazima ya kiuchumi, maendeleo.
Mimi ukizungumza habari ya kiuchumi, maendeleo, Sababu naweza nikaiona, lakini sio changamoto nyingine. Kwenye hizo sababu hizo naweza nikasema tunaweza tukakutana
Ndio tuwe na jukwaa la kimataifa la kuweza kusemea kuhusiana haya.
kwamba tunapambanaje kuhusiana na masuala mazima ya uchumi.
Yani huyu Amerika tumlinganishe sawia na bara la Afrika, mwanaume aliyeko Afrika awe sawia pia na mtu wa Asia.
Hakuna sababu kubwa, lakini yawezekana wameweka kwa ajili ya kutengeneza awareness, kwa maana ya tukumbuke kwamba tuna jukumu la kupambana kwa ajili ya taifa, tuna jukumu la kupambana kwa ajili ya familia, si ndio, kama kiongozi.
Ndio.
Kwa hiyo ni siku tu ambayo imekaa kwa ajili ya kutengeneza hiyo awareness kwamba tusikae muda mrefu pengine bila kujua kwamba tunapaswa kukutana na kuzungumza masuala kadhaa ambayo yanahusu wanaume. Tusijisahau pia pengine labda kwenye malezi, tusijisahau labda pengine kwenye namna ya kutambua familia na kadhalika. Unajua dunia inakwenda kasi, mwananchi, pamoja na mambo mengine mengi ambayo tumezungumza. Kuna wakati pia kwa sababu ya kupambana na maisha, kwa sababu ya kulipambania taifa, lakini wewe pia kuinua uchumi wako, kuna wakati kuna majukumu fulani fulani unawezekana ukawa huyatimiza sawa sawa, sio kwa maana ya kuhudumia, ila kwa maana ya unajua, unaweza ukawa na familia pale nyumbani, unawasomesha watoto shule nzuri tu, lakini huna muda wa kupumzika nao, wa kuzungumza nao, ukasikiliza changamoto zao.
Ndio.
Ni masuala fulani hivi madogo madogo, labda pengine kutengeneza hiyo awareness, lakini sio kwa sababu ya kusema kuna sehemu tumedhulumiwa, tupambane sasa, tumekuwa wanyonge. Huko hapana. Huko hapana. Huko hapana. Ila kwa sababu ya dunia kuwa bize na wanaume wenyewe kuwa bize, tunasahau pengine kukaa na familia pamoja kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa tunaweza tukakumbushwa, jamani, kuna familia, pamoja na kwamba kuna kutafuta, lakini kuna familia inakutegemeeni hapo nyuma, kwa maana ya kupeleka mawazo, kuionyesha njia, namna gani tunapaswa kufanya.
Ndio.
Hiyo naweza nikakubaliana.
Kwa hiyo kwa mujibu wa siku ya kimataifa ya wanaume inaadhimisha pia michango. Kwa hiyo sisi tunakumbuka kwa ajili ya michango yetu katika jamii ambayo wanaume tunaitoa kwenye jamii, familia na ulimwengu wote kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio dhima yake. Yani wajue watu kwamba mchango wa mwanaume ni upi hasa na ni upi ambao unapatikana pale. Kwa hiyo kwenye kusherehekea maisha, mafanikio na michango ya wanaume hasa yale ambayo yanahusiana na nchi, ndoa, familia, jamii, umoja pamoja na malezi ya watoto, ikaamua kuanzishwa hii siku. Kwa hiyo dhima yake sio kujadili au nini, lakini kuweza kuona mchango wa mwanaume katika jamii, kumpa naye heshima tu kwamba bwana kuna mtu anaitwa mwanaume, kwa sababu yeye hatafuti haki tena.
Heshima ipo tayari.
Kwa hiyo kumuonesha kwamba kila mmoja ana nafasi ya kuweza kuona kwamba hii nafasi bila mwanaume hakungeweza kufanyika chochote kile.
Yaani hata upambane kuitoa tayari heshima ipo. Kwa mfano mdogo tu, sio nazungumza kwa ubaya, lakini nazungumza kwa sababu ndo uhalisia ulivyo.
Ndio.
Sizungumzi kwa sababu ya pengine labda nina hisia tofauti, lakini ninazungumza ukweli ndivyo ulivyo, si ndio? Yaani chukua hata malezi ya mtoto,
Ndio.
malezi ya mtoto ya wazazi wawili na malezi ya mtoto ya mzazi mmoja, ke na me, kuna tofauti.
Ndio.
Yaani malezi ya watoto ya wazazi wawili iko tofauti sana ukilinganisha na mama peke yake akilea au baba peke yake akilea.
Akilea.
Lakini kwenye hayo hayo mawili ya baba peke yake na mama peke yake, angalia malezi ya mama peke yake na baba peke yake,
Tofauti upo.
kuna utofauti pia nao unapatikana hapo. Yaani kuna namna mama anavyolea na kuna changamoto utaziona, lakini tunaangalia anatengeneza impact gani kwa kiasi kikubwa, negative au positive. Lakini angalia pia baba anavyolea akiwa peke yake anatengeneza impact gani inayokuja hapo kwa kiasi kikubwa, negative ama positive, si ndio?
Ndio.
Utaona kuna tofauti ipo. Yaani leo baba kumwambia mtoto sitaki makundi, nataka upite kwenye njia ABCD, ni rahisi sana kuelewa kuliko mama akisema. Na ndio maana kwenye mazingira ya kawaida mama anaweza kawa yuko na familia nyumbani, lakini atakwambia nitakuja kukushtakia baba yako akirudi.
Kabisa.
Kwa nini asimalize mwenyewe? Lakini mimi nikiwa nyumbani siwezi kusema nitakuja kushtakia mama yako akirudi. Mimi tunamalizana.
Mapema tu.
Mapema hadi namalizana. Lakini mama atasema nitakuja kushtakia baba yako akirudi. Hiyo ni mifano midogo tu ambayo inakupa namna gani hatuhitaji nyongeza zingine. Labda tusubiri vizazi vingine vinavyokuja.
Ndio. Kwa hiyo baba au mwanamume anabaki kwenye nafasi yake.
Hawezi kutoka hapo. Hawezi kutoka. Hawezi kutoka.
Atabaki kuwa mwanaume.
Hawezi kutoka.
Hakuna sababu ya kulialia.
Hawezi kutoka. Na mwananchi, yako majukumu. Huwezi kusema kuna 50 kwa 50. Huo ndio kweli.
Atabaki tu kubaki mwanaume.
Yatabaki tu kwamba huyu ni mwanaume. Na ndio tofauti na kuja hapo kwamba huyu ni mwanaume.
Na haya majukumu yatabaki kuwa ni ya mwanamke, na yatabaki kwenye majukumu yake hayo hayo ambayo mwanaume pia hataweza kuyafanya.
Naam. Na ndio maana kuna wakati yani sio lazima ujue mama kwamba baba anatafutaje.
Ndio. Hiki iko wazi.
Lakini mi baba nataka kujua tu mama unatafutaje.
Na sio kila wakati ujue mimi ninachoingiza.
Yeah, of course. Sio kila wakati lazima ujue kwamba kwa nini umerudi saa 7 usiku.
Lazima. Wapi? Wakati mwingine wewe, yani ndio maana
Wakati mwingine jua kwamba mi nyumbani maisha yanaenda.
unasikia MJ maandiko yameshasema muombee mumeo. Yaani wewe akiwa hayupo nyumbani saa 6 saa 7 usiku, we piga goti kumuombea.
Yaani unajua,
Akikuja kugongea mlango saa 8 usiku, kafungue.
ngoja nikupe siri moja mwananchi, ngoja nikupe siri moja. Na huo ndio ukweli, lazima tuzungumze hivyo.
Uko wazi.
Ngoja nikupe siri moja mwananchi.
Unataka kubadilisha nini?
Yaani unajua wakati mwingine tunaanguka kwenye vipato kwa sababu ya kudhibitiwa na mtindo wa maisha tulionao leo kwenye familia, kwa maana ya ndoa. Yaani utafutaji kwa mwanaume hauna muda.
Ndio.
Saa 24 anatafuta.
Ila kwa ajili ya propaganda na ajenda zilizopo ulimwenguni sasa hivi, tunataka tuonekane kuwa na kikomo. Kwamba mwanaume na wewe sasa wewe kama mtoto, saa 12 uwe nyumbani.
Yaani saa 2, saa 3 umerudi nyumbani. Yaani ukichelewa kidogo tu kuna simu, tayari uko wapi?
Tayari unashahisiwa vitu vingine.
Unafanya nini?
Kuna maneno yanatoka pale.
Mwanaume hana muda wa kutafuta. Mimi nikikwambia mke wangu niko mtaani, wewe jua kwamba niko mtaani.
Ndio.
Habari nimepita sijui wapi na kwenda kutafuta, wewe jua kwamba natafuta, angalia familia inaishi ama haishi.
Iko wazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sera hizi tunazoita 50 kwa 50 hizi zinafanya haya yatokee.
Lazima, yani kuna wakati sera lazima ziangalie kwamba hapa yes, nature huwezi kuitoa.
Lakini turudi kwenye nature. Huwezi kuitoa.
Nature huwezi kuitoa. Yaani kuna wakati mwananchi, mimi naweza nikatoka kazini hapa mapema, si ndio?
Ndio.
Nikarudi zangu nyumbani.
Na watu wanajua tu muda wako wa kazini umeshaisha, umeondoka kweli.
Umeisha? Yes, nimerudi.
Habari bwana katoka ofisini.
Nimeondoka, labda nimerudi nyumbani au nimeenda sehemu nimeketi nimetulia. Lakini wako jamaa zangu ambao hawatoki muda kama naotoka mimi. Yawezekana yeye, mimi natoka nyumbani saa 10 alfajiri naingia kazini.
Ndio.
Yuko ambaye anatoka saa 3 saa 4 asubuhi nyumbani, yeye ndiye anaelekea kazini.
Ndio. Naelekea kazini.
Tunatofautiana kwenye majukumu, si ndio? Wakati mimi naondoka mapema kazini, mwenzangu anachelewa. Ili tukutane pamoja, itanilazimisha mimi kuchelewa kurudi nyumbani.
Ndio.
Inawezekana mimi pengine situmii kinywaji na nini, lakini tutakutana na wenzangu wapi? Hatuwezi kukutana sehemu, yani hatuwezi kukutana sehemu kama watoto wadogo. Yani kuna maeneo ya kukutana, tutakwenda kujadiliana huko.
Lazima mkutane.
Kwa hiyo kuna wakati mtuache.
Na huko kwenye viti vyetu tunapokaa kule, kwa hiyo sio lazima niwe mtumiaji.
Na huko ndio michongo inatokea.
Lakini ndio mchongo unapo. Sio lazima niwe mtumiaji wa vile yale maji ya mende.
Wananchi, vipato vinashuka vya familia nyingi.
Ni kwa sababu ya hofu ya kwamba nimechelewa.
Yes, kwamba nitachelewa kurudi nyumbani, sijui nitatafutwa muda fulani.
Bahati nzuri mimi ngoja nikupe story reality kabisa ya maisha. Na rafiki yangu mmoja ni hakimu mzee mmoja, sitaki kumtaja jina lake, mtu wa maamuzi.
Mtu wa maamuzi.
Lakini yuko pale mahakama ya Chamwino ya mwanzo.
Ndio.
Mtu mzima kabisa, miaka 56 sasa hivi karibu. Hana amani na ndoa yake.
Lakini pale wako wengi. Kusema hivyo wako wengi.
Ndio wewe ni mwache, wewe mwache. Kwa hiyo akana ndio wapo wengi.
Yaani wako wengi hawezi kujulikana.
Kwa hiyo mzee wangu yule, mimi ni mtu ambaye anapiga story sana. Na watu wakutana kwenye viti vyetu kule, mtumiaji wa vitu vyetu vile. Maji yetu kidogo angalau kuweza kurefresh. Majukumu tunawajibika kwa kawaida. Akipiga simu mkeo anamwambia, Brother Andrew, hebu sikiliza hii simu.
Hii matatizo hii.
Na simu huwa anarudi mapema kwa ajili ya hizo gubu. Sasa huwezi kumbadilisha mume au mwanaume ukataka afanane na wewe unavyotaka.
Mimi nitarudi, nafasi ya kukaa na watoto kuja kuzungumza nao muda ninao, najua na upangaje. Lakini ninapokuwa nimechelewa mara moja moja, nipo kwenye majukumu yangu ya kutafuta, ya kuhangaika, nakutana na vitu vingi. Imagine unatoka kwenye kuamua makesi kibao kule kutwa nzima, unatoka kidogo angalau ufike sehemu, angalau utulize akili, basi ndio urejee nyumbani saa 1, saa 2, saa 3. Kwa mwanaume ni kawaida tu. Haijazidi saa 4 unajua hii. Lakini simu huwa zinamnyanyua mzee wangu, anambia, "Ah bana mimi bana Andrew bana. Ngoja ile gubu. Gubu limezidi hili bwana eh. Huyo mtu maamuzi huyo. Maamuzi anaweza akawa tolewa kwingine afu, lakini kuna nafasi ambayo pamoja na kwamba mimi nipo kwenye mic, mimi ni baba, lakini na nafasi ya kuweza kuwa pia na jamii nyingine ambayo nahitaji kuwa nayo na marafiki. Kuna wakati niliwahi kuhudhuria mafundisho mamoja hivi ya wanasaikolojia juu ya masuala ya ndoa, wakasema wanaume tukishakuwa tumeoa tusiendekeze sana marafiki zetu ama tusiwape nafasi sana wa marafiki zetu kuliko wake zetu. Lakini binafsi mimi sikukubaliana na ile hoja.
Huwezi kuakisiwa bwana.
Kwa sababu
Na swala sio kuendekeza.
yes,
Swala hapo linabaki kwenye namna gani unatengeneza network, namna gani unatengeneza namna ya kutafuta kipato.
bila shaka haya maisha tunazungumzia kila siku juu ya kuwa na rasilimali watu. Rasilimali watu tunavyotengeneza leo urafiki na Shabani Kumba, tunatengeneza na labda Rajabu Idi wa Kikuyu kule, mzee wetu, mzee wa nini wa tumbo si nini kule Kikuyu, hatumaanishi kwamba sisi mchumia tumbo kwamba tumetengeneza tu urafiki wa mastori tu.
Chumi ya tumbo.
Kuna vitu ambavyo lazima kila mmoja na kitu chake. Sisi ndivyo wanaume tulivyo. Channel zetu sisi tukikutana hatuendi kudiscuss kumuhusu Mabalwe. Sisi tunaenda kudiscuss kuhusiana na maisha. Bwana Shabani Kumba unadili huko. Linaeleweka. Bwana mimi simu moja tu nakuita tunaenda kufanya jambo. Bwana Samuel Andrew na jambo mimi nahitaji tukalifanye. Hatupo na simu za shosti sasa njoo saluni hapa kwa Bwana Isha alafu tuweze kumuona dada yetu Kidawa. Kidawa mnaanza kumzungumza paka jua linazunguka na nyinyi mnazunguka naye.